Ndugu wanahabari, tumeitana leo ili tuweze kuzungumza mambo machache, lakini kubwa sana ni kuhusiana na timu yetu ya taifa ambayo leo itacheza katika robo fainali pamoja na timu ya taifa ya Morocco. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa kinara mkubwa wa uhamasishaji wa Watanzania, si tu katika kushangilia, lakini pia kuunga mkono juhudi ambazo timu ya taifa ya Tanzania imekuwa pia ikifanya chini ya makocha wake na walimu wake, na mpaka leo kufuzu kuingia robo fainali. Na kama mmeona pia katika vyombo vya habari, Mheshimiwa Rais pia ameendelea kutoa fedha pamoja na misaada mingine kwa timu yetu kama support na kama motivation kwa timu ili angalau iweze kufanya vizuri. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini zaidi pia tumeona Wizara ya Habari chini ya Profesa Kabudi, namna ambavyo nao wanaendelea kujipambanua na kuitafsiri vizuri ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha timu ya taifa ya Tanzania inafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumeona kwamba vijana wetu hawa hatuwezi kuwaacha nyuma. Kitu ambacho sasa tumepanga ni kama kifuatavyo. Siku ya leo tutakwenda kuwakabidhi milioni 20. Kwa maana washinde, wasishinde, tunawakabidhi. Hela yangu iko wapi bwana? Leo tunawakabidhi milioni 20 na nitampatia kijana wangu ili angalau aweze kuwapelekea pale wajisikie kwamba wako ndani ya taifa la Tanzania. Lakini jambo la pili tumeona kwamba tuwakabidhi pia viwanja. Viwanja ambavyo vinapatikana pale Chekeni Mwasonga Kigamboni, kiwanja plot namba 1678 na plot namba 1680 block P pale Chekeni Mwasonga. Viwanja hivi tunawapatia timu ya taifa, timu yetu ya taifa, washinde au wasishinde, lakini maombi yetu na dua yetu washinde. Viwanja hivi ni motivation, ni kwamba wao baadaye watakuja kukaa na kuamua kwamba wauze, wajenge makazi kwa ajili ya timu ya taifa, au wafanye mradi ambao mwisho wa siku vijana wetu watakuwa wanapata kipato hapo. Kwa hiyo viwanja hivi viko standby kwa ajili ya mechi ya leo, lakini nasisitiza zaidi kwamba tunawaombea kila laheri. Wakishinda tutakabidhi viwanja hivi bila unyonge, lakini wakishindwa tutakabidhi viwanja hivi kwa unyonge mkubwa sana. Kwa tunaamini kwamba viwanja hivi watashinda ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kila mfungaji au kwa kila goli ambalo leo litapatikana, goli ambalo litapatikana leo, kila goli litalipiwa shilingi milioni 5. Kila goli litalipiwa shilingi milioni 5. Kila goli yafungwe magoli 100, 100 mara 5. Yafungwe magoli 20, 20 mara 5. Kwa kila goli shilingi milioni 5.